Hapa mnaburudisha moyo wangu. Kumbe mimi huku nimekuja kupumzika, sikujua hilo. Kila ukiniona nimesimama kwa masaa haya, tutakuwa tunajadili malezi ya watoto. Dunia inalia malezi, na kanisa nalo badala sisi ndio tuwe wa kwanza kuwa na suluhisho, nasi tunalia pamoja na dunia. Wakati klipu yangu ilipozunguka ya malezi ya watoto, makanisa mengi ya Jumapili yakashtuka. Na sasa nina mialiko mingi sana kwa ajili tu ya ile klipu ya malezi ya watoto. Hiyo ni kuonesha kwamba malezi ya watoto imekuwa ni shida. Kabla hatujaendelea na somo, tupate ombi. Tuombe. Halo, kuna watu wanaongea. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako. Asante kwa kutupatia nafasi ya pekee ya kuja mbele zako na kusikia sauti yako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu wa kweli atufundishe kila mmoja, ili Baba maneno haya yakapate nafasi ndani ya mioyo yetu, yakaote na kuzaa matunda ya wokovu. Tubariki, tuwezeshe kufanya marekebisho na matengenezo ya kweli, maana unarudi kutuchukua nyumbani. Ndivyo tunavyoomba kwa jina la Yesu, amina. Tunasoma katika Mithali 22 fungu la 6. Neno la Mungu linasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Hili fungu tumelisikia kwa miaka mingi. Tunaambiwa mlee mtoto katika njia impasayo. Lakini kulea ndiko huko tunalea, ila watoto wakikua wanaharibika, wanaolewa na wapagani, wanaoa wapagani, na tulikuwa tunasali nao kanisani. Shida ni nini? Asubuhi ya leo tujiulize swali, kwani hii njia inayosemwa hapa ni ipi? Hiyo mlee mtoto katika njia impasayo, hiyo njia inayompasa mtoto ni ipi? Ukiijua hiyo njia, basi utakuwa unalea watoto wako katika njia ipasayo. Nakumbuka ya kwamba tunaposema watoto hatumaanishi wale wanaokutegemea wewe tu. Tunaposema watoto tunaenda kugusa waliooa na kuolewa. Mimi ni mtoto pia kwa baba yangu na mama yangu. Mimi Mungu amenibariki, nina mbaraka wa baba na mama yangu. Mimi kwa wazazi wangu pia ni nani? Ni mtoto. Kwa hiyo haijalishi mwingine hapa anasema hayo hayanihusu, wa kwangu wamekuwa. Hawajakuwa bado, unatakiwa kuwalea, maana ni wa kwako. Na ukitaka uelewe, kamuulize Eli. Eli watoto wake walikuwa wakubwa waliooa, lakini Mungu alimuadhibu kwa sababu ya wale watoto. Njia inayopasa ya kulea mtoto ni ipi? Tunarudi kusoma katika Kumbukumbu la Torati 6 fungu la 4 mpaka la 7. Nalo linasema hivi: sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Aha. Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Aha. Kumbe njia inayosemwa hapa ni njia ya kumpenda Mungu kwa moyo, kwa akili na kwa nguvu zote. Anasema na maneno hayo ya kumpenda Mungu wafundishe watoto wako uketipo malangoni na utembeapo. Anasema tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako. Nyumba ngapi hapa juu ya miimo ya nyumba zao maneno haya yameandikwa? Anasema Maneno haya yawe moyoni, moyoni kwa baba, moyoni kwa mama. Maneno ya kumpenda Mungu yanapokuwa moyoni kwangu mama, kwa baba, ndipo ninaweza kufundisha watoto wangu. Na neno lililotumika hapa kulea sio kufundisha. Neno lililotumika kulea ni kufanya awe vile unavyotaka, vile anavyotaka Mungu. Ni kumfanya. Ni neno kwa lugha ya Kisukuma train up. Ku train up na kuteach ni tofauti. Hii mic ninaiweka hapa, alafu ninamwambia mtoto wangu, chukua hiyo mic kaiweke pale, iangalie upande wa juu. Mtoto anachukua kwa akili yake upande wa juu ni huu. Kumbe mimi nilimaanisha upande wa juu labda ni huu au ni huu. Huko ndiko kuteach. Lakini kutrain up, unaona hii mic, weka hivi. Haya, ichukue sasa uweke. Mtoto anachukua anaweka hivi. Sio hivyo, weka hivi. Ona mimi, ona nimeweka hivi. Haya, weka, mtoto anaweka. Hivyo ndivyo Mungu anavyotaka tulee watoto. Inamaanisha nini? Yaani vile mimi nilivyo, ninavyotaka mtoto wangu awe, basi kwanza nianze mimi. Ninataka mtoto wangu ampende Mungu. Hawezi kumpenda Mungu kama mimi simpendi Mungu. Ndio maana anasema na maneno hayo yawe katika moyo wako. Yanapokuwa katika moyo wako sasa, ndipo uyaishi, na unapoyaishi mtoto anaona na mtoto anafuata tu. Kwa nini watoto wa watumishi sisi wanaharibika? Hiyo ni changamoto kubwa. Sisi wainjilisti, ila sio mimi, wachungaji, wazee wa makanisa, mashemasi, watoto wao ndio wa kwanza wanaopotea. Shida ni nini? Shida wana teach, wanafundisha, hawa train up. Baba mkali, mimi nawahi na kikao kwenye baraza, anaacha kanisa lake la kwanza. Mchungaji hapa alisema kwamba kanisa ni muunganiko wa makanisa madogo madogo ya kule nyumbani, ndio yanatengeneza kanisa moja kubwa. Kama kanisa la nyumbani liko hovyo, basi na lile kanisa kubwa litakuwa hovyo. Ni lazima ibada zianzie kule kwenye lile kanisa dogo la nyumbani, ndipo kwenye kanisa kubwa mtoto anajua hiyo ibada, maana sio ajabu kwake, amejifunza kutoka kwenye kanisa dogo la kule nyumbani. Sasa basi, katika Waefeso 6 na fungu la 4 Biblia inasema waleeni watoto wenu katika adabu na maonyo. Maonyo katika dunia ya leo yamekosekana. Waleeni watoto katika adabu na maonyo. Na hapa ni washauri vijana wa kiume ambao hawajaoa, lakini huko mbele ana mpango wa kutaka kuwa mchungaji. Tafadhali usioe mtu yeyote. Wachungaji, wainjilisti hawakai nyumbani, wanazunguka wakilea kwingine, wakifundisha kwingine. Kama hapa nyumbani msaidizi wako hajimudu kiroho, umepoteza familia. Mama, baba anapokuwa anazunguka, mama anatakiwa ashike madaraka yote. Nyumba nyingi baba anapokuwepo tu ndio kuna ibada. Baba akisafiri anasafiri na ibada yake, tunasubiri mpaka arudi. Hiyo sio sawa. Lea watoto kwa maonyo, kwa adabu na maonyo. Wazazi wengi hawapendi hata watoto wao walie, na ndio maana unakuta mama amebeba mtoto anamnyenyekea, anasema malaika. Sijui nani aliwaambia malaika. Kwani malaika huwa analia? Kwani kimalaika huwa kinanyonya? Huyo sio malaika, ni mtu tena anaelewa. Endelea kumlea. Sasa basi, Wafanye watoto wako wawe kama vile unavyotaka wewe. Yaani, kama mimi ninataka watoto wangu wawe waimbaji, basi mimi niimbe katika roho na kwa akili. Ninataka wawe na adabu, basi mimi nianze kuwa na adabu. Ninataka wawe wakarimu, wawe safi, basi mimi nianze. Kama mimi vile vitu ninavyotaka kwa watoto wangu havipo kwangu, siwezi kufanikiwa. Na watu wengi tuna dini za kuigiza. Yaani watu wengi tuna mahusiano mazuri sana na kanisa. Tunaimba kwaya, ni wainjilisti kama mimi, tunahubiri, tunafanya kazi zote za kanisani. Hatukosi Jumatano, Ijumaa, Sabato yenyewe, lakini hatuna uhusiano na mwenye kanisa. Katika semina hizi tutajifunza namna ya kufufua mahusiano yaliyokufa na Bwana Yesu. Ili unapokuwa na uhusiano na kanisa, kwanza uwe na uhusiano na mwenye hili kanisa. Hapo ndipo utafanikiwa. Wanakwaya nitakuwa nawaonea sana kwa sababu mimi pia ni mwanakwaya. Kamama kaenda kanisani, nyumbani hakajapika. Watoto wanarudi shuleni na njaa. Mama amewahi kanisani. Tena waliambiwa wafike saa 10, yeye anatoka saa 8. Huyo mtoto atampenda huyo Mungu wako kweli? Hawezi. Hawezi. Sasa wafanye watoto wawe kama vile upendavyo. Wafanye watoto wako wawe wacha Mungu kama wewe. Ikiwa we ni mcha Mungu. Ibada. Wakati wa ibada ni wakati mtulivu. Mfanye mtoto wako atulie kwenye ibada. Kwa namna gani? Una mtoto mdogo mikononi, unapiga stori na jirani yako. Una mtoto mdogo, mtoto ametulia kimya, lakini wamama wengi anaanza kumsemesha mtoto kanisani. We, unataka nyonyo? Unataka maji? Unataka twende nje? Na mtoto hajasema kitu chochote, mtoto amekaa kimya, lakini anaanza kumsemesha ni nani? Ni mama. Kumbe mama ndiye angeanza kufanya nini? Kukaa kimya mbele ya ibada, ibada ya nyumbani. Mama, ibada ya nyumbani inaendelea, mara anainuka anaenda jikoni, maana hajamaliza kupika. Anageuza, anarudi, ibada inaendelea, anatoka, anarudi. Hiyo ni ibada, na mtoto atajifunza kwamba kumbe kwenye ibada sio mahali pa kutulia. Kwa hiyo wafanye watoto wako wawe kama wewe unavyotaka, wawe watulivu kwenye ibada. Ikiwa wewe una pepo la kuongea kanisani, usikae na rafiki yako, kaa na mtu ambaye hujamzoea, hamtaongea. Jambo la pili, wafundishe watoto kazi kulingana na umri wao. Wape watoto wako kazi. Mungu ametuumba kwa namna ya pekee sana. Kuna umri ukifika, mtoto anapenda kushika kila unachofanya. Akina mama mnakumbuka? Ukifua anakuja kufanyaje? Lakini we huwa unamwambiaje? Acha utachafuka, acha utaloana. Ukichambua mboga, acha unaharibu. Ukideki na yeye anakuja kudeki, acha utaanguka. Huo umri utaenda upite. Huo umri ukishapita, sasa unataka afanye, ile roho iliyokuwa ndani yake ya kujifunza haimo tena, hapendi. Unapofua nguo, chukua kibeseni kidogo, hata kibakuli, we mpe tu. Mpe na soksi zake. Mwambie haya fua. Akifika nasari, anaanza kufua nguo zinatakata. Mpe afue, mwambie lete nikuanikie, ili uangalie kama zimetakata. Akianza la kwanza, anafua nguo vizuri zinazotakata. Anakusaidia kufanya kazi, kwa sababu ni lazima mtoto afanye kazi. Na mtoto anayefanya kazi, kumbuka, kulingana na umri wake, kwa sababu ana roho ya kujifunza. Katika ule umri ambao wewe humpi yale yanayopaswa mazuri ya kujifunza, basi atajifunza chochote. Na ndio sasa wakati wa kujifunza mambo. Kwa hiyo kwa kuwa wewe humpi yale yanayotakiwa yeye ajifunze, anajifunza jambo lolote. Umri huo mtoto anashika mambo mengi. Akina mama wanaoimba kwaya wanafahamu. Unaenda na mtoto kwaya, Yeye anacheza tu wala hazingatii. Lakini nini kinatokea? Anafahamu wimbo wote. Wewe mkubwa mwalimu mpaka anakasirika kufundisha. Unarudia rudia mara 20 lakini hupatii. Lakini yeye hafundishi na mtu. Yeye anacheza lakini wimbo wote unaingia. Ndio huo umri sasa wa kujifunza mambo mema. Hakikisha ndio umri unaweka mambo yale unayotaka. Kwa hiyo fundisha mtoto wako kazi kulingana na umri wake. Kama na Mungu alivyoumba ni ajabu. Kama una mtoto wa miaka 2 3, weka mdoli, weka na gari, na yeye ni wa kiume, ataenda kwenye nini? Kwa nini? Kwa sababu yeye tayari ni mwanaume. Huo umri baba awe karibu. Tunashauri watoto walelewe mahali ambapo kuna baba au mama. Kama baba amelala, hayupo, yani amelala kiroho au amelala kimwili. Baba aliyelala kiroho ni yule ambaye katelekeza familia, huyo kafa kiroho. Hakikisha mjomba, baba mdogo, baba mkubwa anakuwa karibu na ninyi ili mtoto ajifunze vile vitu vya wanaume. Ni umri wa mtoto kutengenezeka kuwa mwanaume lazima. Kwa hiyo umri huo baba, unashangaa mtoto anakuja anavaa kiatu cha baba, havai cha mama. Lakini yule wa kike anachukua nguo ya mama hizi anajaribisha. Anafanya kila kitu kama baba. Huo umri baba kaa karibu. Wale wanaosafiri sana, ukirudi nyumbani kaa na mtoto. Ikiwezekana mama apate likizo. Unaogesha wewe, unamlisha wewe, yani unakaa na yeye. Watoto wasilale bila kuwasimulia hadithi. Baada ya ibada, wakati watoto wanapotaka kulala, unaenda kuwapa hadithi za Biblia mpaka watoto wanasinzia. Kwa hiyo wafundishe kazi kulingana na umri wako. Wafanye watoto wako wawe safi. Usafi wa mwili, mswaki, nguo chafu, angalia meno yao. Wakati watoto wanapokuwa miaka 4, miaka 3 hapo. Sasa wafundishe watoto usafi. Ninakumbuka mtoto wangu wa mwisho, tulikuwa tukienda kwenye vikao vya shule vya wazazi akiwa shule ya msingi, alikuwa ni modo ya shule ya usafi. Safi mno. Anaenda shuleni na kidumu na fagio, lakini msafi kweli. Vumbi likimuingia anafanya hivi. Kaka zake walipishana nao mbali na kaka zake. Kwa hiyo wakirudi likizo wanamwambia, wewe wenzako tulikuwa tunacheza hivi. Wanachukua mchanga wanajaza kwenye magari yake, malori. Yeye anatoa, anajikunguta, anaendesha mahali safi. Usafi, fundisha mtoto wako awe msafi. Uchafu unakufanya ununue uniform kila mwaka kwa sababu ni chafu, kwa hiyo inachakaa haraka. Anarudi mchafu, haeleweki. Na pia uchafu haukai mahali ambapo mtu ana akili. Mara nyingi mtu mchafu pia na akili hazimo. Tengeneza mtoto wako awe msafi hapa mpaka mwili. Kwa hiyo anarudi nyumbani mchafu, muulize vizuri kwa nini anachafuka hivyo. Ni lazima acheze katika hatua zake za makuzi, ni lazima acheze. Lakini anachezaje? Kama amecheza shule amechafuka hivi, amesikiliza saa ngapi shuleni? Wakati anatakiwa akitoka darasani anyooshe kurudi nyumbani. Hayo ndio malezi. Kwa hiyo angalia mtoto wako. Shepu ya mtu au sura ya mtu iko kulingana na taya lake lilivyokaa na meno. Kwa hiyo hakikisha meno ya watoto, ule umri ambao meno mengi yanang'oka sasa, hakikisha lile linalolegea linafanya nini? Litoke, yasipandane pandane meno. Mwisho wake anashindwa kucheka kwa watu. Atabasamu tu na meno yake yalivyopangika vizuri. Hakikisha meno, hakikisha anasugua meno yake mswaki, anaoga vizuri. Anza kumfundisha namna ya kuoga. Na hapa nikumbushe jambo moja, usiogeshe mtoto mbele za watu. Mtoto hatakuwa na aibu kuonesha uchi kwa watu. Jamani, hebu wale watu wa zamani kama mimi punga mkono. Hawa akina Pastor Fue, mpaka mvulana mkubwa hajui mwanamke umbo lake likoje.
Ungeliona wapi? Mimi kule kwetu, kama mzazi angeacha mtoto uchi, basi akipita mzee, yule mzee anavua nguo na yeye anataka kuonesha, kwa sababu ndio umetaka yule mtoto mdogo, sasa ngoja yeye akuoneshe. Kwa hiyo ilikuwa ni vibaya mtoto kukaa uchi, maana atapita mzee atajivua na yeye nguo ili mumuone. Na hivyo tulifundishwa mtoto haonekani bila nguo. Sasa hivi watoto wanacheza tu uchi ovyo. Achana na watu wa ziwani. Watu wa ziwani na wao uchi wanaenda kuonesha huko ziwani. Kwani wanaonesha huku kwa watu? Kwani ziwani si mnaogaga tu wazi? Wazi eh? Ehe. Sasa lakini ni huko huko ziwani. Na bahati mbaya huko ziwani wengine wanachanganyikana watoto na wakubwa. Kama mpo mahali hapa, mshindo kwa jina la Yesu. Unampofusha mtoto macho kwa nini? Mtoto badala ya kuoga anashangaa. Usifanye hivyo. Hebu tuweni na mipaka ya heshima. Mtu mzima mtu mzima, mtoto mtoto. Na hata hivyo, chota maji urudi kuoga nyumbani. Basi unaoga huko ziwani, ogeni watu wazima peke yao na watoto peke yao, lakini kwa kweli sio heshima na adabu. Unajua nyie ndio mliliponza mpaka nikakataa kuolewa. Kwa sababu niliona mtu alikuwa na chumba kimoja na ana mashemeji, anatoka kuoga, mashemeji wala hawampishi, na anatoka amebadilisha nguo. Hiyo ilikuwa inanitesa, amebadilishaje? Lakini kisa ni nini kinachowaponza ziwani? Aibu hamna. Ogesha mtoto kwa siri, mtu asione uchi wake. Mtoto ambaye amezoea kuonesha hatashindwa kuonesha kwa mtu ambaye si mume wake wala si mke wake. Kwa hiyo mfundishe mtoto wako kwamba hapa mahali haparuhusiwi mtu yeyote kuona, ila ni mama ni baba anayeogesha. Nenda mbele zaidi. Baba, unaogesha mtoto wako wa kiume, anza kumfundisha, mwambie hiki kinaitwa kichwa, hiki kinaitwa pua, hii unaitwa mkono, hapa panaitwa tumbo, hapa panaitwa hivi. Unaweza ukaona kama hayamuingii, lakini yanamuingia vizuri sana na yanabaki hapa, atayafanyia kazi. Alafu wafanye watoto wako wampende Mungu wao wenyewe. Ndio malezi. Kule kumpenda Mungu kwa moyo, kwa akili na kwa nguvu, wafanye watoto wako wampende wao wenyewe. Unafanyaje? Tumia baraka Mungu alizokupa kwa kuwaonesha Mungu alivyo mwema na anavyowapenda. Mmeandaa chakula. Wazazi wengi wakati wa chakula maombi yetu ni hafifu. Tuna haraka. Mungu bariki chakula, amina. Tena ile amina mtoto ameshaanza. Waambie watoto wako, watoto wangu, angalia Yesu alivyo mwema. Alitupa chakula asubuhi na sasa ni mchana au ni jioni, ametupa tena. Watoto wengine kama ninyi hawana chakula, lakini sisi tuna chakula. Tungemwambiaje huyu Yesu watoto? Nani amshukuru? Mtoto ile shukurani anaitoa kule ndani ya moyo, anatoa ibada ya shukurani kule ndani. Umemnunulia nguo au kiatu, mwambie hayo maneno. Mtoto anamshukuru. Kwa hiyo mwisho wake anajifunza kwamba mambo mazuri yote ni nani anafanya. Amelala, mmeamka asubuhi, unamwambia mwanangu, mimi na baba pia tulilala, lakini Mungu alileta malaika wake, walizunguka hapa kitandani wakakulinda, na sasa kumekucha kwa uzuri. Ungemwambia nini huyo Yesu? Mtoto anampa Yesu shukrani. Mwisho wake humwambii tena, anafanya yeye mwenyewe. Anaenda shuleni, anaporudi anamshukuru Mungu yeye mwenyewe. Kila jambo maishani lingemuonesha Mungu katika uzuri wake. Sikiliza, kila siku mtoto anapozaliwa unaweka tofali la ujenzi wa tabia ya mtoto, iwe njema au iwe mbaya. Kila siku kwa kila kitu unachokifanya kwa mtoto.
Unavyozungumza naye, unavyomlisha, unavyomvisha, kila jambo ni tofali la ujenzi wa tabia. Angalieni yale matofali haya yalivyojenga. Walianza msingi, wakaanza msingi. Unaona msingi kule ulivyo mkubwa, tena wa mawe. Huo msingi ni wa yule kijana aliyemuoa huyo binti. Msingi wao walioweka, msingi wao ulikuwa ni jiwe kuu la msingi la pembeni, ambaye ni Yesu mwana wa Mungu. Baada ya hapo, ule msingi wanajenga sasa juu yake watoto wao tabia. Na hivyo hakikisha ya kwamba maneno yale unayozungumza juu ya watoto wako yawe maneno ya baraka. Wazazi wengi mnalaani watoto. Usilaani mtoto wako. Akina baba, usilaani mtoto. Akina baba wengi wana hasira, wanatamka. Akina mama vivyo hivyo, tunatamka laana. Usitamke laana, tamka baraka. Mtoto wako ameenda shuleni, amerudi katika alama 100, yeye amepata 20. Hizo ni nyingi, ni nyingi kidogo. Amefaulu, amefeli? Amefeli tena sana, si ndio? Sasa mama anayejitambua au baba anayejua anachofanya, ile alama 20 ni kweli ndogo, lakini anaitumia hiyo hiyo 20 kumuinua mtoto wake kitaaluma. Mwanangu, unajua wewe una akili sana, shida yako ni mchezo. Wewe una akili sana, usingeweza kupata 20, ila sasa mchezo, punguza mchezo, kazana kusoma. Mama asiyeelewa au baba, taira mkubwa wewe, nilijua tu utakuwa mkulima kama mimi. Hey, wewe mbona unamlaani? Usilaani mtoto wako, mbariki, mtamkie baraka. Watu wa zamani alikuwa anaita mtoto wake, watoto wake anawabariki. Wewe baba, wewe mama, inawezekana watoto wako wale wakubwa wako vile walivyo kwa sababu hujawabariki. Mimi kuna wakati nasikia kabisa kubariki, kabisa sikia nibariki. Siku moja last born alikuwa nyumbani, alikuwa chumbani kwake, nikasikia niende kumbariki. Nikagonga mlango, nikaingia, nikamwambia nimekuja kukubariki mwanangu, piga magoti nikubariki. Tamka, unatamka baraka za kimwili, za kiroho, unabariki mtoto wako, unatamka kwa sababu ulimi huumba. Muumbie mema mtoto wako. Yale yote niliyotamka kwa watoto wangu ninayaona. Tamka mafanikio, tamka, tamka. Unayatamka kwa ujasiri wote, maana Baba wa mbinguni amesema nitabariki uzao wa tumbo lako. Yaani Mungu anasema atabariki, alafu wewe mwenyewe unalaani. Hiyo akili au matope? Mungu anasema atabariki, wewe mwenyewe mwenye watoto wako unafanya nini? Unawalaani. Usiwalaani, bariki mtoto wako, mnenee mema, tamka hata yale yasiyowezekana, yatamke kwa watoto wako. Usiseme watu mbele ya watoto. Kumbuka, kila unachofanya unajenga tofali la ujenzi, unaweka tofali la ujenzi wa tabia. Usisengenye watu. Nimesoma katika kitabu cha elimu, education, kina mahali Mama White mle anaandika, nilisoma hayo nikaogopa. Pale kwenye mfano wa mpanzi, Mama White anasema wako wazazi ambao wanang'oa mbegu zilizopandwa na watumishi wa Mungu. Watu wengi sana tunasengenya watumishi wa Mungu. Tumetoka kanisani kama hivi kwenye semina, tunarudi nyumbani. Tukirudi nyumbani, nimesikia vibaya, huyo ni kengele. Kengele kwanza, Zinabakia ngapi? 5. 5. 15. Ah, sawa. Wakirudi nyumbani, kumbe mtoto ile mbegu ilipandwa moyoni. Sasa mama au baba anaanza, Ulimsikia leo yule mchungaji? Yule ndivyo alivyo, tumemzoea. Ana nini yule? Wanaanza sasa kumsengenya. Ile mbegu ambayo ilishapandwa moyoni inang'olewa. Hakung'oa adui, aling'oa baba au mama. Acheni kusengenya watumishi wa Mungu. Mtoto, mbegu inayopandwa moyoni acha ikue. Unataka kumsengenya, endeni chumbani, sio mbele za watoto. Msiseme watu mbele ya watoto kamwe. Mwiko, usiseme neno lolote mbele ya watoto wako, hata kama mtu amekudhi, hata kama ndugu zako wamekukosea, usiseme mbele ya watoto. Wasijue kwamba baba yao mdogo yuko hivi au shangazi yao yuko vile. Watakuwa wenyewe na wataona kwa macho yao. Kwa sababu ukimsema yule mtu, watoto wanajenga chuki, lakini pia wanaanza kujifunza kwamba wanadamu, kumbe kuna wanadamu wako hivi na hivi. Zile tabia ulizosema kwa wale watu, watakapoziona kwako, utakuwa umepoteza hao watoto. Usiseme watu mbele ya watoto. Lakini pia msigombane mbele ya watoto. Wako akina baba na akina mama, akina bibi na akina babu, kwao kugombana sio shida. Tafadhali usigombane na mke wako na mume wako mbele ya watoto. Usigombane na majirani mbele ya watoto. Iko hivi, kuna wakina mama wanafundisha watoto wao ujeuri wao wenyewe. Unajua, huwa sielewi kwa nini niite mtoto wangu mara tatu haitiki. Sielewi. Mtoto wangu natakiwa nimuite aitike kwa furaha. Naam mama. Abe. Lakini mtoto anakusikia na haitiki. Unajua akina baba, hiyo huwa tunafundisha sisi wakina mama. Tunafundishaje? Mama ana hasira zake, amekaa anachambua mboga au anachambua mchele, na mtoto amekaa hapo na mume wake anamuita Mama Ana. Mtoto anasikia Mama Ana, Mama Ana. Mara nyingine kitoto kinasema mama, baba anakuita. Sema nakusikia. Nyie wa mama wasema na kusikia, muache hapa kwenye hivi viwanja. Mkifika nyumbani ukaitike mara moja. Rebeka mume wangu, Lama, mkaitike. Kwa sababu usipoitika mtoto anajua kwamba kumbe ukiitwa sio lazima kuitika. Ndiyo maana ya malezi sasa. Haufundishi, unamfanya afanye vile wewe ulivyo. Kwa hiyo kama unataka yeye ukimuita aitike mara moja, itika na wewe. Na kuna umri wa watoto ni wasumbufu sana, ana maswali mengi, anaita mara nyingi. Huo ndio wakati wa kutengeneza mwanadamu huyu afae. Muitike. Itika hata mara 200. Mama, mama, anasema tena mama, mama. Yaani ni hivyo, itika. Jamani, siku hazigandi, huo umri utapita, atakuwa. Itika. Mfundishe mtoto wako kusema ukweli. Tunafundisha watoto wetu sisi wenyewe kuwa waongo. Mtoto anakulilia, baki hapa nitakuletea pipi. Mtoto kwa imani yote anajua baba ataniletea pipi, mama ataniletea pipi. Lakini baba au mama akirudi hajaileta na haombi msamaha, kwa nini sijaileta? Kuna mtu yuko hapa anasema, yani nimuombe msamaha mwanangu? Ndiyo. Mwambie samahani mwanangu, pesa iliisha, au samahani nilisahau. Ukifanya hivyo unamfanya kuwa mtu wa maana, mkweli. Kila unachomuahidi kifanye. Kumbuka vile unavyopeleka ndivyo anavyorudisha, ni mwangwi. Kwa hiyo kama wewe ni muongo muongo kwake, wala hata hujali, na yeye atakuwa muongo muongo. Hiyo ni tabia kwake unaijenga. Wafundishe watoto wako ukarimu. Fundisha tabia ya ukarimu kwa mtoto. Una mtoto mmoja, Ita mtoto wa jirani au watoto wa jirani wakati wa chakula, wape wale wote. Una ndizi au andazi, mpe mtoto wako, mwambie mkatie mwenzako. Kwa tabia ya mtoto anakataje? Anakatia huku juu kamwisho, eh? Akishakata hivyo, chukua lile kubwa, mpe yule mtoto wa jirani. Mtoto atacheka, atalia. Atalia sana, lakini wewe unajua unafanya nini. Mwache alie. Mwache alie, wala hata usimjali. Kesho fanya tena vile vile. Atakumbuka kile cha jana. Atafanyaje? Ataongeza kidogo, lakini sio nusu. Ataongeza kidogo. Akiongeza kile kidogo ndicho chake. Ile kubwa ni ya mwenzake. Atalia pia. Sio neno. Fanya tena siku nyingine. Mwisho wake atakuwa analinganisha. Anakata nusu alafu analinganisha viko sawa. Mfundishe. Nguo yake imemruka bado mpya. Mwambie, unamfahamu Joni? Yule mtoto tunasali naye, yule mdogo yule. Hii nguo yako sasa unaona suruali imeruka huku juu. Tumpe Joni, eh? Sasa taifua vizuri, nitaikunja, alafu twende ukampe Joni, mpe mwenyewe aende akampe Joni. Fundisha mtoto wako ukarimu. Watoto wangu walisoma kidato cha kwanza mpaka cha sita, hakuna aliyerudisha godoro nyumbani wala shuka. Akirudi likizo hana shuka. Anasema mama, kuna watoto hawana mashuka kabisa. Wanatoka vijijini mama, hawana mashuka. Unaona, aha, huyu mwanadamu anaelewa ile lugha. Kwa hiyo wewe tengeneza mwanadamu mkarimu, na huo ukarimu utakurudia mwenyewe. Wazazi wangapi watoto wao wanafanya kazi lakini hata chumvi hawawapi? Si ni wengi? Mkewe tu ndio anafaidi, na ni mtoto ulisomesha mwenyewe, hana mpango na mzazi tena. Tengeneza watoto wako wawe wakarimu, yatakurudia wewe mwenyewe mwishoni. Usiwatume watoto wako kileo chochote, wala usiruhusu mtu awatume. Tuna ndugu zetu hawajaokoka bado, wanakunywa pombe, wanavuta sigara. Usiruhusu huyo mtakatifu wa Bwana kutumwa hivyo vitu. Haijalishi ni baba mkwe, mwambie samahani baba, huyu mtoto wangu haruhusiwi kutumwa kununua sigara. Mtoto ataona ile sigara na namna anavyovuta yule aliyemtuma, anavyopuliza moshi, kumbe ni kitu kizuri. Ataiga siku moja. Kamwe usiruhusu, usiruhusu mtu yeyote amtume. Mkatalie, mkataze, usiogope. Tulio wengi tunaogopa watu kuliko Mungu. Sasa nitafanyaje? Tena bahati mbaya yuko ni mgeni nyumbani kwako na anaenda kuleta hiyo sigara anaivutia nyumbani kwako. Mwambie samahani, hapa nyumbani sigara haivutwi. Mwambie tena unatabasamu, samahani, hapa pombe hainyweki. Sisi ni watu wa Mungu. Kwenye hii nyumba Mungu anaishi humu ndani, hatutumii hivi vitu. Samahani, usitume huyu mtoto. Usiogope, usiogope, usione aibu, usijali. Fanya hivyo, maana wewe unajua unachofanya. Usiwatukane watoto wako wala kutumia lugha ya matusi. Mbwa wewe. Hivi binadamu anazaa mbwa? Halo? Kama huyu mtoto ni mbwa, amezaliwa na nani? Kwa hiyo ina maana wewe ni mama mbwa, wewe ni baba mbwa. Kwa hiyo mtoto anaishi ana akili za kimbwa mbwa, maana ulimwambia yeye ni mbwa. Na unajua tabia za mbwa. Unazijua tabia za mbwa? Mbaya sana. Sidhani kama kuna mnyama mwenye tabia chafu kama mbwa. Usimuite mtoto wako mbwa wewe. Usimuite hivyo. Usimtukane mtoto wako mbele za watu, mbele yake. Usifanye namna hiyo. Lakini kama una watoto zaidi ya mmoja, kama aliyekosa ni mmoja, usimseme mbele ya wengine. Tafuta muda muafaka, kaeni wawili, Mbele ya wale wengine onesha kwamba kile kitu ni kibaya, lakini mtakaa wawili mmalize hilo jambo, mzungumze wenyewe. Katika malezi ya mtoto kuna umri ambao mtoto wa kiume anapenda mama na mtoto wa kike anapenda baba. Halo, ni umri gani huo? Maana tayari wale wenye watoto mnafahamu hiyo. Ni miaka mingapi? Ni miaka mingapi? Nyie akina mama, nimegundua kitu huku hamwezi kugundua kwa sababu hamko karibu kati ya baba na mama. Kwa hiyo sio rahisi hata mjue. Kuanzia miaka 3 hapa 4, mtoto anampenda sana baba yake yule wa kike sana. Huo ni umri wa kutengeneza mwanadamu wa maana. Baba, muangalie mtoto wako huyo wa kike anayekupenda, muangalie kwenye mboni za macho, tabasamu, msifie, mwambie wewe ni binti mzuri sana, wewe mtoto wangu ni mzuri sana, natamani ukiwa mkubwa uwe daktari, usome uwe daktari, wewe ni mzuri sana. Mpende, mbebe. Wa kiume yeye anapenda mama sana, na inafika mahali mkikaa baba na mama, yule mtoto wa kiume anakuja kufanyaje? Anakuja kung'ang'ania akae hapa katikati. Yaani amtenganishe baba na mama akae yeye. Hiyo nafasi ni yake, mruhusu. Kuna kitu hapo anakijenga, kubali. Mama, beba mtoto wako huyo, mnenee mema, mwambie unavyompenda, mwambie yeye alivyo handsome. Akitoka hiyo hatua ataenda hatua nyingine, alafu hatua nyingine ambayo sasa mtoto anajitambua kwamba yeye kumbe ni wa kiume au yeye sasa ni wa kike. Kwa umri ninyi mnafahamu vitoto vya kike vinacheza vya kike na vya kiume pamoja. Alafu kuna umri unaona vinaanza kujitenga, mmeshaona hapo vinatambua kwamba vyenyewe ni vya kike na vya kiume. Alafu unaenda umri sasa, huyu wa kiume sauti inaanza kubadilika vile, na huyu wa kike sauti inaanza kuwa nyororo na ngozi inalainika, anakuwa mrembo zaidi, na anaanza kuwa ua linalovutia nini? Ua linalovutia nini? Jamani, vipepeo na nyuki. Sasa yale mavipepeo mengine yale yasiyoeleweka, ndipo linakuja linaanza kumwambia we mzuri. Kama baba yake alimwambia, maana ndiye mvulana wake wa kwanza, kama alimwambia hilo neno, huyu binti hilo neno halimshangazi, kwake sio ajabu. Lakini kama hajawahi ambiwa, badala yake alisikia maneno anaambiwa sura lako baya kama nini, na huku amepata mtu anayemsifia. Maana sisi wanawake kitaka utupatie, we msifie tu mwanamke, mwambie yani we mke wangu mzuri sana. Utashangaa siku hiyo vinyimbo, anaimba vinyimbo tu, yaani anaimba vinyimbo mwenye furaha. Akina baba msijisahau, hata kama nimezeeka niambie mke wangu unazeeka na uzuri wako. Hata kama tayari anaitwa bibi, mwambie kwa kweli, pamoja na kuwa umekuwa bibi lakini bado mrembo vile vile. Wanawake tunapenda kuambiwa hilo neno. Yaani ukiambiwa hilo neno hata miguu haisimami. Miguu yote ina yani unasikia raha. Tuambieni hayo maneno, tunayahitaji. Kwa hiyo wewe baba mwambie binti yako, mwambie mama, mwambie. Dunia ya sasa hivi, zamani mtu akipata watoto wa kike tu alikuwa anaogopa kwamba watoto hawa watakuwaje? Wanaweza wakapata mimba nyumbani. Lakini dunia ya sasa imebadilika. Wasichana wanatongoza wavulana, kama mjui leo mjue, bila aibu. Kupitia simu wanawaambia, wao ndio wanawaanza. Bahati mbaya kuna watu sijui wanasoma Biblia gani, wanawafundisha kwamba na wao wasichana wapose.
Nimesoma Biblia mara kadhaa, sijawahi kutana na hiko kitu. Sijawahi. Tutajifunza tutakapojifunza mambo ya vijana uchumba. Hiko kitu hakipo. Ni Yesu ndiye aliposa. Yesu ndiye aliyeposa, sio kanisa. Hiyo ni kengele ya ngapi? Ya mwisho eh? Basi tutaendelea hapa tulipoishia. Tumeishia ya kwamba hakikisha baba unapenda binti yako na mama unapenda kijana wako mpaka ajue kwamba anapendwa. Tutaendelea na malezi ya watoto wadogo, baadaye wakubwa. Tukitoka huko ndipo tutaenda vijana. Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amina. Tuombe. Baba yetu mwema wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa wema wako. Baba, tumejifunza kwa jinsi ya kibinadamu. Sasa tunaomba uwezo wa Roho wako Mtakatifu ukatufundishe ndani ya mioyo yetu, ili vile ulivyokusudia tujifunze, tukaelewe na kutenda kwa utukufu wako. Endelea kuwa pamoja nasi katika vipindi vinavyofuata. Ndivyo tunavyoomba kwa jina la Yesu, jina lenye nguvu na mamlaka yote. Amina.